Iko sababu nilikuwa naiona, kwa sababu kuna kitu kinaweza kikatokea makosa alafu ukaona kuna progress au mtu anaweza akafanya mabadiliko. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inanichukulia kwamba ni buy time ili niweze kuona kuna kitu fulani kinakuja. Lakini kwa bahati mbaya haikufanikiwa, basi tumepoteza mchezo.
Kwa mtazamo ni kama mliridhika na matokeo, kwa wachezaji wengi wanajianguka. Ulikubaliana nacho hicho kitendo kama kocha ama unafikiri ni makosa ya wachezaji?
Mimi binafsi siwezi kumwambia mchezaji afike uwanjani aanguke. Hizo ni mbinu za wachezaji wenyewe wanavyofikiri, lakini mimi binafsi wanapigia sana kelele kitendo cha kuanguka uwanjani na kupoteza muda, kwa sababu ule muda unaopoteza baadaye unakuja kukuadhibu. Kwa hiyo yote kwa yote tumepoteza mchezo. Hongera kwa Simba.
Yes.
Mwalimu, pole pole na matokeo. Tumeona leo mkijaribu kufunguka na kwa kiasi kikubwa mlidhani Simba na
Mimi nasema timu yangu bado kama hivi nimefanya usajili katika dirisha dogo, bado naitengeneza. Na mashindano haya yamekuja wakati tunatengeneza timu. Na timu huwezi kuitengeneza kwa miezi miwili mitatu. Kwa hiyo tuna build team, ndio maana tunakwenda taratibu. I wish tungekuwa tuna muda mrefu zaidi tungeweza kulaumu. Kwa hiyo wachezaji wengine kama ni young player, unaona kama tumewatoa katika daraja la kwanza, tunajaribu kuwapa exposure na experience. Hilo ndio limepelekea kuwa kidogo tuko chini. Lakini yote kwa yote timu inakwenda vizuri. Tukiendelea kuwajenga zaidi tutaendelea kufanya vizuri.
Maamuzi ya refa uyapokeaje?
Mimi kama mwalimu sipendi kuzungumzia mambo ya marefari, kwa sababu zipo mamlaka husika zinazofuatilia hivyo vitu. Nafikiri wao watatoa maamuzi kama tumetendewa haki au hatukutendewa haki. Mimi binafsi siwezi kuzungumzia kazi ya referee katika conference kama hizi, sababu ni nje ya kazi yangu.
ya mwalimu, ni kwa namna gani kuumia kwa
Ndio kama nakwambia, Gerard ame experience, yule tulomuingiza bado hajakuwa experience player. Kwa hiyo ana mechi tatu sasa hivi toka. Mimi nimeongea nao nasema hivi, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, makosa yametokea, tumepoteza mechi.